Inahusu kumshukuru Mungu Baba kwa kutufikisha siku ya leo. Atukuzwe Mungu Baba, uhai kutujalia. Yesu mwana wake Baba, kwake dhambi za fulia. Roho wa mapaji saba, utatu ulotulia. Mungu Baba twashukuru kwa umri tulofikia. Mungu Baba twashukuru, imeshapita miaka kama kakara kukuru ni nyingi zilitufika. Wajibu ni kushukuru siku ya leo kufika. Mungu Baba twashukuru kwa umri tulofikia. Wenzetu twawakumbuka tuloanza kwa pamoja, walitamani kufika siku hii tulongoja. Leo wamepumzika, wamekamilisha hija. Mungu Baba twashukuru kwa umri tulofikia. Mitano sasa miaka parokia kusimikwa, imani kuongezeka, mafundisho yalopikwa. Leo tunashereheka na kula vilivyopikwa. Mungu Baba twashukuru kwa umri tulofikia. Hatua tumeshapiga vituo vyetu vya sala, majengo kama uyoga, kila kituo cha sala. Vituo sasa vya ngoja kuwa vigango tawala. Mungu Baba twashukuru kwa umri tulofikia. Mashirika ya kitume leo yameongezeka, wanawake wanaume wako kwenye mashirika. Bado twapeana shime, mengine kuongezeka. Mungu Baba twashukuru kwa umri tulofikia. Mawazo yenye mashiko ya kiroho ya mababa, nahodha baba paroko, mapadre wenye mahaba, mapadre wenye upako, pamoja wanatubeba. Mungu Baba twashukuru kwa umri tulofikia. Kongole kwenu watawa kwa huduma ya thamani. Ukweli tumejaliwa kuiga ya utawani. Vijana wamepagawa na wito wa misioni. Mungu Baba twashukuru kwa umri tulofikia. Kongole nyingi za shani viongozi wa baraza, mawazo yenu makini parokia yapendeza. Kanisa tunathamini jinsi mlivyotumkimbiza. Mungu Baba twashukuru kwa umri tulofikia. Nasi sote waumini, kongole kwetu ni haki. Tulianza Kigangoni kwa upendo bila chuki. Kwa sasa parokiani twende tukakate keki. Mungu Baba twashukuru kwa umri Itama ukingoni, malenga nisiyechoka. Tumefika ibadani kumshukuru Rabuka. Yagange ya mwakani, mwendo mchaka mchaka. Mungu Baba twashukuru kwa umri tulofikia.
Makofi na vigelegele kwake malenga wetu. Kwa kweli malenga anatia moyo na anafurahisha sana. Anasema sasa vijana wamepagawa. Wito kwenye nini mzee?
Wito wa utawa.
Wito wa utawa. Safi sana.